Niwapongeze wapinzani wetu, wameleta upinzani vizuri, lakini waendelee kujipanga ili kuleta upinzani wa Simba na Yanga ukweli, sio kama ambao tunapata goli 7 goli 5, haipendezi.
Kwa nini haipendezi wakati timu yako imepata ushindi mnono?
Tunataka ule upinzani wa Simba na Yanga wa reality, kwa maana ikiwa kila siku nashinda upande mmoja, sasa ule upinzani unakuwa haupo. Kwa maana namwamini Mohamed Hussein, kocha mwenzangu, ambaye pia nafikiri wakae wajipange katika usajili unaokuja, ligi inayokuja, basi walete ile rhythm ya Simba na Yanga iwe kweli kweli, kwa maana pia itakuwa ndo sababu ya kuinua mpira wa wanawake.
Kwa maana hadi saa hizi hujaridhika na uwezo wa Yanga,
Sijaridhika nao kabisa.
kwa sababu mmepiga dozi mara ya pili,
Ni mara ya pili kama siwezi nikaa naumiza kichwa changu kuwafundisha wachezaji wangu, afu mwisho wa siku nakuja goli 7 goli 5, haipendezi.
lakini nafasi yenu unaionaje baada ya kupata ushindi huu?
Nafasi yetu kwa timu ya Simba tumesema kabisa katika msimu ambao tumeanza kutengeneza timu kwamba tunatafuta nafasi ya pili, ikiwezekana tupate nafasi ya kwanza, lakini mwisho wa siku tunataka tupigane katika raundi ya pili, tusiweze kupoteza mechi hata moja, kwa maana tumeelekea malengo. Tulikuwa tuna mechi 8, tumeweza Kigoma tumeshinda, mechi ya leo tumeweza kushinda, na mechi inayofuata pia tutakuwa tuweze kushinda kupata malengo ambayo tunahitaji. Lakini kwa msimu ambao unakuja, nami tutafanya na usajili vizuri zaidi na tutaimarisha kila idara ili kuleta upinzani sasa, kuwavua JKT ule mwamba wao sasa, na itakuwa ni zamu ya Simba.
Nadhani rahisi rahisi.
Ni rahisi kwa sababu timu ya JKT ni timu ambayo inavunjika muda wote, kwa sababu wachezaji wote wanaijua jeshi, lakini mwisho wa siku jeshi hakuna. Kwa mwisho wa siku utaona wote wanahamia Simba wale.
Asante sana.
Asante sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.